Tuizungumze penalti ya Stephane Aziz Ki ambayo imekuwa gumzo pia kwa uchache, Alex. Ulionaje? Na ni penalti ya pili anakosa. Sasa watu wameanza kuwa na kuweka viulizo kuhusiana na uwezo wake na ubora wake wa upigaji wa mipira hiyo ya penalti.
Doubts.
Yeah, of course watu wamekuwa na maswali mengi, lakini watu ambao wanatumia sana miguu ya kushoto ni rahisi sana ku notice mpira anaweza kupeleka wapi. Yaani ndio watu ambao wana possibility ya kupoteza zaidi penalti nyingi, watu wanatumia mguu wa kushoto. Statistically kabisa, yani hata ukiangalia ni watu ambao
Hizo statistic umezitoa wapi sasa? Ili utusaidie.
Yani kwa wanasema
Kwa sababu wapo wapigaji wazuri sana hiyo.
Left foot.
We.
Yes, sasa wao ma left foot ambao unasema ni wapigaji wazuri wa penalty. Hii sio mimi ninasema, yani ndio wanasema statistically zinaonyesha hivyo. Yani kwenye website mbalimbali ambazo zinafanya hizo statistic, mfano ukiingia kwenye wale wanaitwa nini?
Sawa, zinatoka wapi? Unajua?
Wanaitwa ni football verification. Wanakuambia mtu ambaye watu ambao wanatumia mguu wa kushoto ndio ambao wana possibility kubwa ya kupoteza penati kuliko kushinda penati. On which wao wanafanya research zao na wanaweka public, watu wanaona.
Kwa uchache wewe, kwa namna ambavyo umemtazama Stephane Aziz Ki na hizi penalty ambazo anakosa, shida ni nini hasa labda pengine, au sio mpigaji mzuri pia wa mipira hiyo?
Lakini Azizi amekosa penati mbili tangu amekuja na amekuwa na Young Africans kwa msimu huu, Sio? Sio takwimu mbaya sana, lakini kwa sababu ndizo penati mbili amepata basi amekosa.
Amekosa.
Inabidi mwalimu tu aangalie namna nyingine kama kuna mtu ambaye anaweza kuwa specialist, lakini naamini kwamba kukosa penati kuna ubora wa golikipa, lakini pia kuna udhaifu wa mpigaji.
TV3. TV3. Game on.